Sana wanahabari hususan maduka, lakini pamoja na mwanahabari wetu wa hospitali ya rufaa mkoa. Nimepata nafasi ya kuzungukia leo mabanda ambayo yako chini ya Wizara ya Afya kupitia hospitali ya rufaa mkoa, na kimsingi kwa kweli nimeona huduma ambazo hospitali yetu ya rufaa mkoa imejipanga kwa ajili ya kutoa kwa wananchi, hasa katika kipindi hichi cha maonyesho ya madini ambapo tunategemea yatahitimishwa tarehe 13. Na kimsingi binafsi kama msimamizi wa huduma za afya ndani ya mkoa wetu wa Geita nimeridhika na namna walivyojipanga wataalamu kuanzia kwenye banda lile ambalo tunaomba wananchi wajitoe kwa ajili ya kuchangia damu, lakini kuja kwenye mabanda ya huduma za kibingwa, huduma za watoto za kibingwa, huduma za kina mama za kibingwa, huduma za upasuaji za kibingwa, huduma za magonjwa ya ndani za kibingwa. Lakini naona vile vile upande wa pili huduma za uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi pamoja na matiti za kibingwa vile vile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana na kuipongeza sana hospitali ya rufaa mkoa chini ya usimamizi mzuri kabisa wa mganga mfawidhi wa hospitali yetu Dr. Mfaume kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na namna alivyojipanga. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Geita kwa sababu fursa ya maonyesho ya madini ni fursa adhimu ambayo iko ndani ya mkoa wetu, na sisi kama wasimamizi wa sekta hii ya afya tumejitoa kwa ajili ya kuwapa huduma ambazo pengine wangetumia muda mrefu kwenda kuzitafuta kwenye hospitali na vituo vyetu mbalimbali vya huduma, lakini leo tunazitoa hapa zikiwa zimetolewa bure kabisa katika viunga vyetu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wachukue nafasi hii na kuja kupata nafasi ya kupata huduma kupitia wataalamu wetu wa sekta ya afya ambao wako kwenye mabanda haya, lakini baadaye kupitia madaktari bingwa ambao kimsingi wapo ndani ya mabanda haya ambao wangetumia pengine muda mrefu na gharama kubwa sana kuwatafuta kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita, tutumie vizuri maonyesho haya ili kila mmoja wetu aweze kufaidika na kile ambacho anatamani kukipata. Lakini kama ilivyo ada, afya kwanza kama muhimili namba moja wa kila aina ya jambo la kiuchumi, jambo la kimaendeleo, lakini hata masuala ya kijamii. Hauwezi kuwa na mambo ya kijamii, kiuchumi na kimaendeleo kama haujajua afya yako. Amenieleza juu ya wateja ambao wameshawahudumia mpaka sasa kuanzia siku ya jana ambako walianza rasmi na siku ya leo, na wamenieleza changamoto ambazo wengi wamekutwa nazo. Wengi wana tatizo la pressure lakini hawajijui, wengi pengine wana matatizo ya kisukari lakini hawayajui, wengine pengine wana saratani ya mlango wa kizazi au viashiria vya awali lakini hawajui, saratani ya matiti lakini hawajui. Kwa hiyo kuja kwao mapema na kupata nafasi ya uchunguzi kutawasaidia hata wao kupata plani nzuri kupitia madaktari bingwa tulionao, namna ya kuwatibu na pengine namna ya kuzuia magonjwa ya haiba hiyo. Kwa hiyo hilo ndio ambalo napenda kuomba sana Wanageita, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuwekeza kwenye sekta ya afya, na tunaona kuna vifaa vingi vya uchunguzi ambavyo vimeonyeshwa kweli kwenye mabango yetu na vipo kwenye hospitali yetu, sio picha tu, ni vitu ambavyo vipo halisia. Kwa mgonjwa ambaye atagundulika hapa, maana yake atapata nafasi ya kwenda kwenye hospitali na kupata vipimo na uchunguzi zaidi na hatimaye kubaini tatizo lake, na baadaye madaktari hao na wauguzi na watumishi wote wa sekta ya afya watamsaidia ili kuhakikisha kwamba matatizo yake yale yanatatuliwa. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia vizuri zoezi zima hilo la maonyesho haya kuanzia maandalizi mpaka sasa tumefikia kwenye hatua sasa ya kuendelea maonyesho na hatimaye pengine tarehe 13 kuja kuhitimisha, katibu tawala mkoa na viongozi wote ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo kupitia nyinyi wanahabari, ndio hapa tu hamasa wananchi wetu wa mkoa wa Geita wapate fursa ya kushiriki na kupata kujua afya zao. Basi banda la afya ile la kwanza ndio kama sehemu ya kuingilia. Kama unavyoingia ndani unaanza na sebule, alafu baadaye unaenda kwenye vyumba na kadhalika. Basi sebule ya kwanza kwenye maonyesho haya iwe mabanda ya afya, na baada ya hapo mtu apate nafasi ya kwenda kwenye mabanda mengine pale baada ya kujua uimara na utimamu wa afya yake. Nawashukuru sana.